Kushambuliwa na kujeruhiwa na fisi Jumatatu jioni. Mwanafunzi huyo anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Kenyatta akiwa na majeraha mabaya baada ya fisi huyo kumng'ata sehemu za mwili wake. Mwanahabari wetu Catherine Imuraget na taarifa zaidi.
Ilikuwa ni mchezo wa paka na panya kati ya wanafunzi hawa wa chuo kikuu cha Multimedia na polisi. Wakiwa wenye ghadhabu, walifunga barabara ya kutoka Rongai kuja katikati ya jiji la Nairobi na kulemaza kabisa usafiri. Iliwachukua muda polisi eneo hili kurejesha hali ya utulivu. Hali hii ilisababishwa na tukio lililotokea majira ya saa 2 jioni Jumatatu kwenye barabara ya Masai Lodge baada ya Kelvin Mwenda, mwanafunzi wa mwaka wa pili wa chuo kikuu cha Multimedia, kuvamiwa na fisi na kuachwa na majeraha mabaya ikiwa ni pamoja na kidole chake cha mkono kuumwa hadi kukatika. Kulingana na wanafunzi, si mara ya kwanza kwa mmoja wao kuvamiwa na wanyamapori. Wanadai sasa ni kutokana na utepetevu wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS ambalo liko mkabala na chuo hiki.
Kevin Mwendwa has been attacked by a hyena, and there are many cases about hyenas attacking students, and also have been security in Bangla, but the security around this area is not doing anything about the students.
Either wahamishe National Park ama MultiMedia University.
Fisi si chakula ya comrade. Watafutie fisi chakula yao.
Ni Ole Kasasi. Huko Ole Kasasi ni mahali ma residents wanaishi. Si eti ni mpaka ya KWS ama useme eti ni mpaka ya KWS na watu. Ole Kasasi ni katikati kwa nini kwa residents. Lakini fisi ikaenda mpaka huko, ikatoa huko, ikamuumiza.
Malalamishi yao ya kimsingi yanahusu kushindwa kwa KWS kushughulikia swala la wanyamapori kuvamia chuo hiki, wakielekeza ombi lao kwa shirika hili kushughulikia swala hili kwa dharura. Mwenda alikimbizwa katika hospitali ya Wama na baadaye kuhamishwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ambapo anaendelea kupokea matibabu kwa sasa. Oise Catherine, KTN News, chuo kikuu cha Multimedia.